Okay, so hapa tunaingia sasa kwenye kundi la matunda na tuangalie matunda mbalimbali ambayo tunaweza tukajifunza. Okay, so kwa mfano kama hapa tunaona kwamba kuna orange. So orange ni chungwa. Okay, so kama orange ni chungwa, tuangalie tunaweza vipi tukaja na sentensi ambayo inaonyesha kwamba orange, utumiaji wa orange. Okay, I tasted the orange. It was very sweet. Okay, kwamba hapa nilionja chungwa nikakuta ni tamu sana. It was very sweet. Lilikuwa tamu sana. Okay, so tuangalie tafsiri hapa. Taste ni kuonja. Ukitaka kusema kwamba nilionja wakati wa nyuma unasema tasted. Kwa hiyo ile taste inabadilika kutoka kuonja, itaka iwe nilionja unasema tasted, ndio unaongezea d pale mbele. Okay, kwa hiyo I tasted the orange, nilionja chungwa. It was very sweet, lilikuwa tamu sana. Okay, tumeona kabisa neno lingine hapo ni sweet. Sweet ikimaanisha tamu. Okay, na vitu kama hivyo. So kwenye sentensi yetu au katika slide yetu hii tumeweza kujifunza neno taste, tumeweza kujifunza neno sweet, lakini pia tumeweza kuona neno orange ni nini. Okay, to proceed kwenye slide nyingine tuangalie tunaweza tukajifunza nini. Banana. So banana tunasema ni ndizi. Okay, so tuje tuangalie sentensi ambayo inaweza kaja na neno ndizi ndani yake. So nasema kwamba they bought a lot of bananas in Mlandizi. Okay. Tafsiri ya sentensi hii inakuwa ni kwamba wale walinunua ndizi nyingi walipokuwa Mlandizi. Okay. So tunaona neno la bought. Bought ni inaonyesha wakati uliopita wa neno buy. Okay. Kwa hiyo buy ni kununua. So kama buy ni kununua, kwa hiyo kama walinunua au tulinunua au nilinunua, inakuwa ni bought. Inakuwa wakati uliopita inabadilika, ile buy inakuwa bought. Okay. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza ukabadilisha kutoka neno katika present tense, wakati wa sasa, na kulibadilisha kuonekana kwamba ni la kitendo cha wakati uliopita. Kwa hiyo kama hapo unavyoona kwamba buy imekuwa bought. Haya, to proceed tuangalie slide nyingine na tuweze kuona kwamba ni kitu gani kingine tunaweza tukajifunza katika vyakula, lakini vile vile katika maneno mbalimbali ya lugha ya Kiingereza. Lemon. So lemon ni nini? Tafsiri yako itakuwa ni moja kwa moja ni limao. Okay? So kwenye limao tunaweza vipi tukaja na sentensi ambayo inaweza kasema limao ni yenye limao ndani yake. So tunasema kwamba those lemons are very bitter. Okay, kwamba unajaribu kusema kwamba malimao yale ni machachu sana au machungu sana, kitu kama hicho. Kwa hiyo tumeona neno jipya hapo bitter, lakini pia tunaona kuna neno those. Okay, kwa those ni kama unajaribu kuonyesha kwamba yale. Okay, unaponyooshea kitu fulani, yale malimao, those lemons, yale malimao. Lakini kama malimao haya unasema these lemons. Okay, kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kubadilisha. So li bitter tunasema kwamba ni chachu, unaweza kusema kwamba ni chungu. Okay, na vitu kama hivyo. Right? Fine. So those pia tumeona kwamba ni najaribu kusema kwamba yale. Unaponyoshea kitu ambacho kiko mbali ambako viko vingi. Okay? Kama ni kimoja unasema these, that. Kwa hiyo that inakuwa kwamba kile. Okay? Lakini kama ni kimoja kiko hapa na wewe, karibu na wewe, unasema this. Okay? Unasema this. Alright, so to proceed tuangalie kitu kingine kipya. Then hapa tunaona neno papaya. So papaya ni papai, au watu wengine wana mtindo wa kusema kwamba papaya, anza kusema popo. Kwa hiyo inategemea kwamba ni wapi umekutana na mtu, unaanza kuuliza do you like a popo? Do you like some popo? Au do you like some papaya? Kwa hiyo inategemea ni kwamba umeenda sehemu gani na wanatumia papaya au wanatumia popo. Okay. So tuelezee hapa mfano kutumia neno papaya. Sasa kwamba eating papaya is good for your digestion and skin. Okay? Ulaji wa papai ni mzuri kwa usagaji wa chakula na pia kwa ngozi. Okay? Kwa tunaona kwamba neno good, nzuri, tafsiri, digestion, usagaji wa chakula tumboni, na skin ni ngozi. Okay, kwa hiyo tumeweza kujifunza maneno kadhaa hapo kwa kupitia hii sentensi. So eating papaya, kula, ulaji wa papai, is good, ni mzuri, for your digestion, kwa ajili ya usagaji wako wa chakula, and skin, na ngozi. Okay. Kwa hiyo umeona hapo tumeweza kuona maneno kadhaa. Unaposema your, yani kwamba ya kwako wewe. Okay? Your skin, ngozi yako. Okay? Labda your hair, nywele zako na vitu kama hivyo. Alright. So tuendelee kwenye slide nyingine, tuangalie ni kipi tunaweza tukajifunza. Apple. Apple, kwa Kiswahili tunaweza tukasemaje? Inatambulika mara nyingi kama apple, lakini kuna I think ni tufa, I think. Okay. Lakini basically mara nyingi inaitwa tu apple, ambayo tunajua ni matunda ambayo yanapatikana sana katika masoko na vitu kama hivyo. And yes, so tuangalie sentensi ambayo inaweza ikaja na apple. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba she brought me an apple as a gift. She brought me an apple as a gift. Yeye wa kike aliniletea mimi apple kama zawadi. Okay. Kwa hiyo hiyo ndo tafsiri ya hii sentence yetu hapa. Kwa unaweza kusema kwamba yeye ambaye ni wa kike, kama ingekuwa wa kiume ingesema he. Okay, ingekuwa sio she, ingekuwa he. Brought me, aliniletea mimi apple kama zawadi. So unaona kwamba inasema kwamba as a, kama, okay, kama zawadi. So gift ni zawadi. So tumeweza kujifunza maneno kadhaa hapo. Kwanza ni neno brought, then kuna neno gift. Okay, haya ndio maneno ambayo tunaweza tukasema haraka haraka tukiwa kuzingatia. Tuangalie brought imekujaje. So brought inatoka katika neno bring. Kwa bring ni kuleta wakati wa sasa, au kitendo chenyewe ni kuleta. Kama ukitaka kusema kwamba nilileta wakati uliopita inakuwa ni I brought. I brought. Kwa hiyo inabadilika ile kutoka kwenye bring inakuwa ni brought. Okay, so tuangalie kwamba hapo hii ni kuleta, lakini brought ni labda inaweza kusema nilileta, walileta. So tutumie tu kama nilileta. Nilileta.
Wakati uliopita najaribu kusema hivyo. Okay? Na gift tumeona kwamba ni zawadi. Alright. Fine. So hapa tumeweza kujifunza maneno kadhaa kupitia hii sentensi na tumeweza kujifunza pia neno apple. Sasa hapa tuweze kuproceed katika slide nyingine. Mango. So mango inakuwa tafsiri yake ni embe. Okay? So mango ikiwa moja, lakini maembe yakiwa mengi unasema mangoes. Okay? Na vitu kama hivyo. So tuangalie sentensi ambayo inaweza ikaja na neno mango. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mangoes are harvested in December. Maembe yanavunwa wakati wa Disemba au wakati wa mwezi wa 12. Okay? Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza ukaswitch. Kwa hiyo mango au unasema kwamba maembe yanavunwa kwenye mwezi wa 12. Okay? Kwa hiyo hapa tumeweza kujifunza maneno mapya mawili ambayo ni harvest lakini pia December. So December ndo kama tulivyosema kwamba ni mwezi wa 12, lakini pia harvest ni kuvuna. Okay? Harvest ni kuvuna. So kama unataka kusema kwamba tulivuna, we harvested. Kwa hiyo inakuwa unaongeza tu ed kuonesha wakati uliopita. Okay? Kwa hiyo wakati uliopita inakuwa ni harvested. Kitu kama hicho. Alright. So hivyo ndivyo tumeweza kuona maneno kadhaa hapo ya lugha ya Kiingereza kama mango ambayo ni embe, lakini pia December, lakini vile vile harvest. Okay. Then tunaona nyingine hapa ambayo inasema grape. So grape ni nini? Grape ni zabibu. Grape, zabibu. Okay, so tuangalie sentensi ambayo inaweza kaja na grape au grapes. Kwa hiyo grapes zikiwa nyingi. Okay, kwa unaweza kusema kwamba grapes are grown in Dodoma. Ujaribu kusema kwamba zabibu zinaoteshwa au zinakuzwa au zinalimwa katika mji wa Dodoma. Okay, so tumeona kabisa hapa neno ambalo tumeona jipya ni grow. Grown ni wakati uliopita, lakini wakati wa sasa au unasema grow. Grow ni kukuza au kulima. Unaweza kusema ni kukuza moja kwa moja. Okay? Au unaweza kusema the tree is growing very fast. Mti unakuwa kwa haraka. Okay? Kwa hiyo grow ni kukua. Kama unataka kusema kwamba wakati uliopita wa kitu fulani, utasema grown. Utasema grown. Okay. So hii ni kukua. Alright, tusonge mbele. Then hapa tunaona kabisa kuna neno lingine watermelon. So watermelon ni tikiti maji. Right? So kwenye tikiti maji tunaweza tukaja na sentensi gani? Tunaweza kusema kwamba watermelon has a lot of water inside of it. Okay. Tikiti maji lina maji mengi ndani yake. Okay. Inside of it. Inside of it.
Ndani yake. Ndani yake, sorry. Like that. Okay? Kwa hiyo tumeweza kuona pia hapo kwamba ni vipi unaweza ukatumia neno watermelon kama tikiti maji na ukalia katika sentensi kama hivyo. Alright. Tunda lingine ni pineapple. So kwenye pineapple nasema kwamba ni nanasi. So nanasi tunaweza kusema vipi katika sentensi? Let's say I went to the market to buy a pineapple. Nilienda sokoni kununua nanasi. Okay. Kwa hiyo went inaonyesha wakati uliopita kwamba ulienda, lakini kwamba kama unaenda sasa hivi unasema kwamba I am going, au ukisema go maana yake ni kwenda. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna neno kwa mfano kama go ni kwenda, inapokuwa katika wakati uliopita inakuwa ni went. Okay? Ni kama ulienda wakati uliopita. Lakini kwamba kama ninaenda utasema kwamba I am going na vitu kama hivyo. Lakini sentensi nyingine au neno lingine hapo tumeliona hapo ni buy. So buy ni kununua na vitu kama hivyo.